Mnachotaka kuleta nyinyi kwanza ni ubaguzi na unyanyapaa.
Unyanyapaa.
Asante.
Unyanyapa?
Umezungumza kabisa.
Hapana bwana.
Huo ni unyanyapaa.
Mimi ndo maana nikamuita Jimmy aseme kwa sababu Jimmy, je,
Huo ni unyanyapaa.
Jimmy, come here.
njoo tumie hii hapa Jimmy.
Hapa.
Njoo tumie hii.
Yaani huo ni unyanyapaa.
Unajua wanasema mapenzi ni upofu, si ndio?
Ha! Yani
Ndio.
na penzi ni maua popote uchanua.
Unaota tu eh.
Sio kweli hiyo vipi? Na Piko ndo kikongwe kashampenda.
Lakini pamoja kwamba mapenzi ni upofu, tunashauriwa kwamba lazima uingie ukiwa na akili timamu.
Yeah.
Mhm.
Sasa mtu yote mwenye akili timamu na kwa tamaduni zetu hawezi kudiriki kusema kwamba labda ampende mtu ambaye ukiacha tu umri kwenda, lakini ni mzee au kikongwe sawa na bibi, yani anavuka mpaka ile stage ya kumuita mama, unaelewa?
Sawa na bibi yake.
Yani unajua hata akifika ile stage tu ya mama, wewe mwenyewe unaanza kuogopa, kwa sababu
Ndio.
Yani
Unaweka heshima fulani, unaweka mipaka fulani hivi.
kuna ile reflection ambayo na wewe inaweza ikakujia, huyu mbona kama mama yangu. Sasa inakwenda mpaka kwa bibi alafu unampenda, ni kitu ambacho ni abnormal kabisa.
Hivi kweli jamani? Kwa sababu sasa unajua Yuso ukiwatetea ndo watasema mimi nimempenda kuku, mwenzenu mimi nimefall in love na mbuzi, mimi nimefall in love na ng'ombe.
yani kwa kuku kwanza wapo unakosea. Kumtolea mfano kumpenda kikongwe na kumpenda kuku unakosea.
Ndo nasema yani kwa akili hizo, yani ukiendelea na akili hizo, wewe ndo utakuja kutuambia mimi nimefall in love.
Hapana. Sasa wewe bina no. Kwanza futa huo mfano. Kwa sababu huwezi kumfananisha kikongwe, yani mtu anempenda kikongwe na kumpenda kuku.
Sijamfananisha kikongwe na kuku.
Yani sasa huwezi kusema eti kwanza ngoja nikuweke sawa.
Unielewe, sijasema nimemfananisha. Yaani nasema kwa akili hizo. Kwa akili hizo.
Haiwezekani, haiwezi kufikia.
Hata ukimsikiza Piko mwenyewe anavyokuambia, watu wanamwambia ngozi yake imesinyaa, lakini yeye anaiona imenyooka. Sasa katika akili ya kawaida kikongwe ngozi yake imenyooka, si imesinyaa kweli?
Sasa shida iko wapi?
Haiwezekani.
Hiyo ni mtu ambaye ana upofu, umeelewa?
Kwani shida iko wapi?
Ndio ana
Jimmy.
Ana tatizo la kisaikolojia.
upofu huyo. Kweli mimi nakwambia ana tatizo la kisaikolojia.
Upofu wake umepofushwa na mapenzi, sio hiyo kisaikolojia
Hakuna.
Na alafu
Sasa
mnayozungumza nyie.
tuangalie case study. Ni wangapi? Huyu Piko si ameimba kwa kuwakilisha baadhi ya watu.
Ndio.
Ndio.
Wangapi ambao katika jamii yetu ya kweli tunaowajua wanatembea na vikongwe au waliowapenda?
Yaani 10 sijui mmoja.
Wafike 10.
Wapo.
10 wengi.
Yaani 10 ni mmoja.
Nyie mjabahatika kuwaona.
Hawafiki 10, hawafiki.
Labda ungeniambia
Kwa hiyo Rita, kwa mfano Rita
asingekuwa kikongwe.
Ngoja kwanza.
kumpenda kikongwe sawa, kwa na kibabu.
Kwa mimi na umri wangu, yani ni sawa nikimpenda babu.
Kwa Rita sawa, kwanza anaangalia vitu vingi.
Kwa hiyo yeye Piko yeye umri wake, kwa hiyo kibibi hicho hakina mafao.
Mafao.
Mmeona hapa tayari mshaleta, yani mshaenda tayari unyanyasi, yani
Hamna, wala hakuna cha unyanyasaji.
Ubaguzi fulani hivi.
kwamba huyo bibi mafao hana, maana kama Rita atafuata mafao kwa kibabu, kwa kikongwe.
Hapana, mimi sikubali. Kwa sababu wanawake ikishafika miaka mingapi, hata hiyo hamu
Miaka mingapi?
Hata hamu inakata.
yenyewe imekata. Yaani pale kwa bibi.
Miaka mingapi? Miaka mingapi?
Sina uhakika sana, wataalamu tutambia, lakini eti niambie
Alafu huyo kikongwe unaweza kuta naye ana watoto.
Sawa
na ana wajukuu.
Sasa haya ana watoto rika lako au kupitiliza.
Ndio.
Haya ukikutana nao inakuwaje?
Na babu hana watoto.
Inakuwaje vipi? Wanamuita baba.
Wanakuita baba au babu.
Eh.
Hapana bwana.
Wajukuu watamuita babu, watoto watamuita baba.
Babu baba.
Mimi yani wala sikubaliani na hiyo kabisa.
Ha? Yaani wewe ukubaliani, lakini kibabu unakitaka.
Naungana na Jimmy.
Eh.
Kwa mimi kwa umri wangu, kwanza kibabu cha miaka mingapi?
Kwa wewe umri wako vipi?
Mimi kwa umri wangu ni hata mwanaume akiwa na miaka 60, yani kwangu mimi sio mzee, nyinyi ndio mtamuona mzee.
Kikishaitwa kibabu hicho kibabu.
Kwa mimi, kwa umri wangu.
Umeona sasa? Kwa hiyo kwa Piko
Piko sasa yani that one is super. Wanaume tofauti na mwanamke bwana we. Mwanaume Sara na Ibrahimu.
kweli mwamba ngoma vutia kwake.
Sara na Ibrahimu. Ibrahimu alikuja kuzaa akiwa na miaka mingapi? Karibu miaka 100. Kwa hiyo kwa mwanaume yani hata mwanaume akiwa mzee akienda kwa binti wa miaka 18, yeye ana miaka 60, tutamzodoa.
Kwani hii we dada hapo hapo nikushikilie.
Yaani tuna balance age.
Na tuanze kwako wewe.
Subiri.
Tuna balance age.
Hapo hapo nakushikilia. Dada, mwezi uliopita taarifa imetoka huku Uingereza. Bibi wa miaka 84 kapata mtoto wake wa kwanza. Sasa shida ni nini?
Sasa
Ni Ibrahima huyo ni bibi.
Hiyo ni abnormal kwanza hiyo.
hiyo ni
Yaani
Hiyo ni abnormal.
miujiza.
abdomo vipi na hiyo
Yaani unakuta
Hiyo tunasema ni
imetokea?
ni
Na ndio
miujiza.
mara moja
imetokea.
Tunaiacha.
kwa 100
Sasa na kwa Ibrahimu nako pia silikuwa miujiza, wamekaa siku nyingi.
Yaani hiyo ni miujiza ya Mungu. Ndio nasema kiuhalisia.
Kosa tulia.
kiuhalisia, kwa sababu tunafahamu kibiolojia, sio?
Ndo kashapenda yani.
Mwanamke kuna age akifika anafika ile menopause.
Hivi kibiolojia si ni kibinadamu?
Akikoma hedhi.
Ndio,
Menopause, sawa?
Yeah.
Kwa hiyo kuna stage akifika hata ile kuzaa inakuwa haiwezekani.
Ngumu.
Sasa kwa kikongwe kikongwe aliyemuelezea Piko
Kwani mmesikia Piko yeye anataka watoto?
Ehe.
ni kikongwe ambaye tunaamini kwa lugha ya picha
Miaka
Ameshafika
amekwisha
80 hivi.
menopause.
kashapitiliza, yani ndio yeye anamkongoja,
Hataki watoto.
Yaani kuanzia miaka 80.
unaelewa?
Hataki watoto.
Sasa Piko hataki mtoto.
Ana lolote.
Yeye anataka penzi. Ana Hiyo vipi dada?
Yaani Mimi na wasiwasi Piko ana imani za kishirikina. Kuna vitu anavitaka kwa bibi.
Ehe.
Mimi nakwambia.
Wewe mwenyewe kuna vitu utakuwa unataka huyo babu.
Lakini wewe
Mimi nimesema hivi, hata tukipata babu wa miaka 60 atuambie kwamba amempenda binti wa miaka 17, tutaona tu no, hiyo sio sawa.
Hamtamuelewa.
alafu hebu tujiulize nyinyi, hebu
Hivi yule nani alikuwa ni mkuu wa wilaya, sijui alikuwa ni sijui mkoa wa Tabora kule, alikuwa ni mkuu wa mkoa sijui wa Tabora. Yule babu, yule mke wake wa pili alimwasini, ngoja kwanza jina lake linijie hapa bwana.
Hivi alikuwa ni kama naikumbuka hiyo kesi na mimi.
Yule baba. Yule, kwa hiyo unataka kutuambia kwamba naye ni mshirikina.
Sija
Kwa yule mke wake wa pili alienda kumua kile kibinti ambako wengine wanasema huyu si sasa tuna mtoto wake sijui nini.
Unajua la kwa mwanaume kwenda kwa mwanamke kidogo inakuwa sio shida. Yaani kwa mfano mimi nimeenda kwenye uzee huko. Sawa? Alafu najaribu kurudi tena huku chini kukumbukia enzi kidogo, sio mbaya.
Ruksa, si ndio?
Mnaweza mkatuvumilia kwa sababu sisi kwenye alani mapigo tunakuwa bado tuko vizuri.
Wacha we. Ehe. Tabu.
Umeelewa? Lakini sasa wewe huyo Piko kikongwe kinaweza alani mapigo.
Kwa huyo bibi hicho kikongwe ndio shughuli haiwezi.
Wewe
Hawezi,
Asiweze hiyo vipi
utajuaje
Alani mapigo
jamani, utajuaje?
lakini? Wewe utajuaje?
tulia.
Mtafute kikongwe mmoja ujaribu.
Hapana.
Mwenyewe mpaka Piko anasifia hivyo.
Hapana, hakuna anasifia hivyo vipi?
Eh?
Ajitambui yule, tumrudishe kwenye akili zake.
Kasifia mwenyewe Piko.
Busu tu, busu tu, kapigwa busu
Piko tumrudishe kwenye
Kavurugwa, kachanganyikiwa.
limemvuruga akili.
hamna lolo. Alafu niwaambie, wala hata usijitie moyo Piko, ndoa sio yako peke yako.
Sasa akienda kule kwingine.
Ndani ndoa ni wewe na huyo mke unayemuoa na jamii nayo wazunguka.
Ah, sio kweli.
Ndio kweli, habari ndio hiyo.
Ndoa sio ya jamii, hapana.
Ukijumlisha jamii ndoa haitakuwa ndoa.
Ndoa ni wewe, mke wako au mume
Hapana.
Hapana.
wako na ndugu wanaowazunguka pia.
No. Ndoa yangu mimi na mume wangu.
na ndio maana
Sio kweli.
Na mume wangu haiwezekani.
wewe funga ndoa leo, funga ndoa leo, sisi tunakuhesabia.
Sio kweli. Ehe. Ehe.
Mbona haijajibu? Wanaosema hivyo akina nani? Si jamii?
Sasa inahusu nini?
Na wewe inakuaffect kisaikolojia kwamba
Na mimi nafunga masikio siwasikilizi. Ukiamua ikuaffect itakuaffect.
Nikiyabeba.
tena mbona tushaona wengi.
Hapana.
Nikiyabeba itani affect.
Yes, lakini nikiapuzia hayanishtushi.
Wala haiwezi kunizuru.
Yaani mimi nakwambiaje?
Maneno ya watu wala hata hayatoboi nini.
Huyu Piko kachemka na huyo wifi sisi hatumtaki na usituletee.
Mimi namtaka wifi na ngoma nampokea, kwa ngoma nampokea.
Usituletee. Usituletee. Yaani na mimi ndo, yani tena Piko ingekuwa mimi ndo mama yako. Hey, kudadadeki nakuvulia
Na ndio maana hujaa mama yake.
Mama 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 mama.
nguo. Nakuvulia nguo Piko. Wa unataka. Hey, wasema ndo mkwe wangu.
Ataona ya kawaida, kama kaona la kikongwe ataogopa lako.
Mkwe kalizi.
Je, kapewa ile kesi ya nani ile.
Hii ni EastAfricaRadio.
Na kesi zenu za sasa hivi hizi, eh? Mnapelekwa ustawi wa jamii kwa sababu nikwambie kitu.
Ehe.
Unajua misuli ya Piko, eh? Unajua na mwili.
Ehe.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Ndio.
Shupavu. Afu yule kikongwe dhaifu.
Ndio. Nataka kumuua tu bibi wa watu aje afie kifuani kwako.
Aya, mpo mjini nyumba ya wageni na kuaje?
Mimi nakwambia wanamzika.
Sasa muwe hiyo vipi?
Kwanza mnaingia nyumba ya wageni?
Wanamzika.
Hamuingii.
Mnaingia kwa nini msiingie?
Yaani huyu anatafuta tu kushukiwa kahusika na mauaji ya kikongwe kaua mkewe.